Zari the Boss Lady ameamua kumjibu Diamond Platnumz baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuimbwa katika nyimbo ya Haunisumbui, ambayo nyimbo ile pale aliweza kuimbiwa moja kwa moja Zari the Boss Lady, ambayo nyimbo ile pale bana iliweza kushiba maneno ya vijembe kweli kweli, na vijembe vile pale kila mmoja aliweza kuviona na kila mmoja aliweza kuvisikia vijembe vile pale, ambapo kusema za ukweli watu wengi hawajaweza kuamini kwamba Zari the Boss Lady angeweza kumjibu Diamond Platnumz, lakini bana ameweza kumjibu na kumwambia kwamba yeye kama yeye bana sasa hivi ni muda wake wa kuweza kwenda kuchukua mataji yake, wala sio muda eti wa kuanza kubishana bishana na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni kama vile ameweza kumchamba Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba sijui nini, sio makeup, sio nini, basi hazikukai usoni zinashuka tu. Bana ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kumponda sana ex wake huyo Zari the Boss Lady, lakini Zari the Boss Lady kuonekana kama vile kutokujali ile michambo ambayo ameweza kupewa na Diamond Platnumz, lakini akionekana kama vile yeye kama yeye ana maisha yake na anaelekea kuwin maisha yake, so hawezi kudili na watu bali anaweza kudili na maisha yake. So Diamond Platnumz kwa hilo kusema za ukweli itakuwa ujumbe umemfikia sana ambao ameweza kutoa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady always ukimchafua basi ataweza kukujibu tu, na watu wengi waliamini kabisa Zari the Boss Lady angeweza kumjibu Diamond Platnumz, na kweli ndio hivyo ameweza kumjibu. Kama wewe Diamond Platnumz unaweza kumchafua Zari, basi Zari ujue sio kwamba sio mtu ambaye eti wewe unaweza kumchafua kirahisi rahisi. Ndio tumeona Zari the Boss Lady ameweza kumjibu kwa kuandika kwamba it was a beautiful day to strength the crown, akimaanisha kwamba yeye kama yeye siku ambayo Diamond Platnumz ameweza kumchamba Zari the Boss Lady, lakini yeye Zari the Boss Lady aliweza kuandika hivyo akiamini kabisa kwamba yeye kama yeye ni siku ya kuchamba watu, lakini yeye ni muda wake ambao anaenda straight kuchukua zile crown zake. So kitu hiko hapo bana kimeweza kuwashtua watu na kusema kwamba Zari the Boss Lady watu wengi waliamini tu kwamba lazima atajibu mapigo haya hapa ambayo Diamond Platnumz aliweza kumletea, na kweli tumeona na Zari the Boss Lady ni kweli amejibu na ameweza kuongea maneno kama yote ya, kwa sababu Zari the Boss Lady siku zote ukimzingua basi naye ni lazima azingue, na huyo ndio Zari the Boss Lady. Always akisema moja basi lazima achore moja, lakini hawezi akasema tano halafu akachora mbili. Bana Zari the Boss Lady amekuwa mtu fulani hivi, ukimwataki basi naye ni lazima akuataki, kwa sababu ndio maisha yake. Amekuwa haogopi mtu yoyote, amekuwa akijiamini sana katika maisha yake, anaona kabisa yeye hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akampa maisha zaidi ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana yeye kama yeye anaamua kabisa kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anafanya kitu ambacho anahisi kabisa kwake kipo sawa, na wala hafanyi kitu ambacho yeye kitamfanya eti ama kitamfurahisha mtu yoyote, bali yeye anafanya vitu vyake ambavyo yeye kama yeye vitamfanya maisha yake yaweze kwenda, lakini pia maisha yake yaweze kuwa mazuri. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakichanganywa sana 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 na the way Zari the Boss Lady amekuwa akiact kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kusema za kweli ni mtu ambaye hawezi kusamehewa na Zari the Boss Lady kivile, japokuwa Zari amekuwa akicheka sana na Diamond Platnumz, lakini amekuwa pia akionyesha kama vile anamjali kwa sasa hivi, lakini pia akionyesha kama vile hana tatizo naye, lakini ukweli ni kwamba kutokana na vitu ambavyo Diamond aliweza kumfanyia Zari the Boss Lady, Zari atakuwa anaficha tu, lakini moyoni itakuwa lazima bado liwe linamuuma, kwa sababu hakuna mtu ambaye atasahau yale mabaya ambayo ameweza kufanyiwa. So watu wengi hilo wanalijua, lakini Diamond Platnumz amekuwa kama haonyeshi, lakini Zari the Boss Lady safari hii tumeona kabisa ameweza kumwataki Diamond Platnumz, na maneno haya hapa yanaonekana kabisa yanamgusa moja kwa moja Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Zari the Boss Lady anahitaji kutengeneza himaya yake ambayo itaweza kumsaidia yeye na itaweza kumfikisha pale na itaweza kudili na Diamond Platnumz pindi tu ambapo yeye kama yeye Diamond Platnumz ataamua kuzingua kinoma noma.
Yani Queen Darleen naye ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kupokea kichambo kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ni wanafamilia wa Diamond Platnumz, na Zari anaelewa kabisa kwamba wanafamilia wa Diamond Platnumz wamekuwa vihelehele sana na wakiingilia mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz wakati akiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa pia akimpitia kimafumbo sana Queen Darleen, na kuna wakati pia akasema kwamba yani yale ambayo amekuwa akiyafanya kaka yake Diamond Platnumz basi wao pia yanawatokea. Ndio maana unakuta wengi wao wanaolewa na wake wenza kwa sababu ya vile vitu ambavyo kusema za ukweli wamekuwa wakifanya ama amekuwa kaka yao akifanya vitu vyao ovyo ovyo sana na kuharibu watoto wa watu. Kwa hiyo nao pia dada zao wamekuwa wakiharibiwa, lakini wakiingia katika ndoa ambazo kusema za ukweli wewe mwenyewe ungeonea huruma, kwa sababu kidada Esma ameingia katika ndoa ya wanawake watatu, lakini Queen Darleen ameingia katika ndoa ya wanawake wawili. Hakuna mtu muhimu kama mama. So Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote ni mtu ambaye kusema za ukweli anaweza kupewa respect yake kubwa sana kama mama, lakini pia kuna wakati pia na yeye hukosea kama mama vile vile, kwa sababu mama kama mama lazima ampende mtoto wake sana. So Mama Diamond Platnumz jinsi anavyozidi kumpenda Diamond Platnumz inakuwa ni chuki kwa watu wengine kama Zari the Boss Lady, kwa sababu Diamond Platnumz angeweza kusaidiwa na Mama Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba anamchagua Zari the Boss Lady kuwa mwanamke sahihi katika maisha yake, lakini Mama Diamond Platnumz inaonekana kabisa anapenda vile vitu ambavyo mwanae Diamond Platnumz amekuwa akivifanya, na kitu hiko hapo ndicho ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akisikitika sana, lakini pia akionekana kutopendezewa nacho hata kidogo kwa upande wa Mama Diamond Platnumz. Na ndio maana vitu ambavyo amekuwa akivisema Zari the Boss Lady vimekuwa vikimtachi moja kwa moja Mama Diamond Platnumz, na akionekana ni mhusika mojawapo kati ya watu ambao walisababisha mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz kwenda na upepo. Tiffah bado ataendelea kuwa mtoto mjanja, lakini mtoto ambaye mwenye akili sana kwa upande wa Zari the Boss Lady. Na Tiffah anaonekana ni mtu ambaye kusema kweli anategemewa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, na akiamini kabisa ndio ambaye ataweza kuokoa mali za Diamond Platnumz pindi tu atakapokuwa mkubwa, na ndio maana Zari the Boss Lady anaonekana kabisa kumweka straight kwenye crown yake, na amekuwa mkimtrain sana Tiffah ili tu baadaye aje kuwa mtoto bora, lakini mtoto ambaye ataweza kuja kufanya mambo makubwa sana, lakini pia atakuja kuokoa kile kizazi ama atakuja kuokoa ile familia ya Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz lazima ajivunie sana kuwa na Tiffah, lakini Zari the Boss Lady ni moja kati ya wadada ama wamama ambao anajivunia sana kuwa na Tiffah, kwa sababu Tiffah ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli unaona kabisa wana talent, lakini wanaelewa kitu ambacho wamekuwa kikifanya. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kuwa mna mtoto kama Tiffah, kwa sababu ni mtoto ambaye kusema za ukweli amekuwa na kila kitu, lakini amekuwa na vitu vingi sana ambavyo watu wengine hawana. Vijembe vya Zari the Boss Lady kwa TanashaDonna Oketch haviwezi kuisha, kwa sababu watu hao hapa tunaona ni kama vile ni mahasimu wakubwa sana ambao hawajawahi kutokea kusema za ukweli katika maisha haya hapa ya kifamilia ama katika mahusiano kati yao wao na Diamond Platnumz. Na Zari akionekana moja kwa moja kwamba anampiga vita sana TanashaDonna Oketch, na ndio maana anahitaji yeye kutengeneza straight clown ambayo itakwenda kumsaidia mbele ya safari, kwa sababu Zari the Boss Lady tumemwona kabisa akimhofia sana TanashaDonna Oketch kwamba pia anaweza akateka lile penzi lake, lakini pia akaweza kuchukua vitu vingi sana ambavyo vipo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch tunaona kabisa ni mtu ambaye ana mtoto ambaye anapendwa sana na watu wengi ambaye ni Naseeb Junior, na mtoto yule pale anaonekana akiwa matured enough, lakini pia akionekana kabisa ana akili nyingi sana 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 kuliko watoto wengi sana wa Diamond Platnumz. So Zari the Boss Lady amekuwa akimhofia sana TanashaDonna Oketch, lakini pia amekuwa akimhofia sana Naseeb Junior, kwa sababu akiamini kabisa Naseeb Junior akija kuja kukua mkubwa basi itakuwa balaa tupu. Lakini pia TanashaDonna Oketch ni mzuri sana kuliko Zari the Boss Lady, kwa sababu kwanza ni mtoto alafu pia umri haujaenda, lakini kwa Zari the Boss Lady anaonekana kama vile umri umeenda, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa akimhofia sana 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 TanashaDonna Oketch, na kitu hiki hapa kimekuwa kikimpa sana wasiwasi Zari the Boss Lady, na akiamini kabisa inawezekana one day akaja kufunikwa na TanashaDonna Oketch pindi ambapo ataamua labda kurudiana na TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamempa sana Zari the Boss Lady, ndio maana Zari the Boss Lady hataki kabisa kumpa nafasi TanashaDonna Oketch, na pia amekuwa akimrushia madongo sana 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 TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho kinaelekea kabisa kwamba yeye Zari the Boss Lady amekuwa akimzingua sana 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 TanashaDonna Oketch. Kusema za ukweli, Esma sijui atakuwa na wakati gani mgumu baada ya kupokea kichambo kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa akiwachamba ama akichamba familia ya Diamond Platnumz kwa kutumia akili kubwa sana, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akitengeneza himaya yake bila kujali kwamba kuna mawifi wa Diamond Platnumz ambao ni vihelehele na ambao walisababisha yeye kama yeye kuweza kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu Esma anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamesababisha Zari the Boss Lady kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa wakati mgumu Zari, na amekuwa akikaa na dukuduku lake moyoni, lakini akiwa anaachia vishedi kama vyote kuhakikisha tu kwamba ujumbe unafikia wale watu wote ambao wamekuwa wakifanya maisha yake kuwa magumu wakati akiwa na Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana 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 kusema za ukweli.